Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Kama kawaida basi Top 5 ni kukujuza matukio yote yale ambayo huyafahamu, na basi leo tupo katika upande wa sports. Tukiongelea sports basi tunaenda kuangalia ule mchezo wa ligi kuu nchini Tanzania ambapo mchezo huo ulikuwa unapigwa pale la eneo la CCM Kirumba, na mchezo huo ulikuwa unakutanisha miamba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania, timu ya soka ya Alliance kutoka Mwanza na timu ya soka ya Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam. Ifahamike kwamba mchezo huo ulikuwa ni kwa ajili ya kutafuta pointi za ligi kuu nchini Tanzania ambayo inafahamika kama Vodacom Premier League. Katika mchezo huo basi ulikuwa ni wa kukata na shoka ambapo timu ya soka ya Alliance ilipata kushinda goli lake la kwanza katika dakika 27 kupitia kwa Patrick ambaye alipiga faulo safi iliyoenda golini. Baada hapo ndipo walipoatibua mashetani ya wekundu wa Msimbazi na ndipo walipopata kichapo kikali kutoka kwa wekundu wa Msimbazi hawa, ambapo goli la kusawazisha lilipatikana katika dakika za nyongeza, dakika 45 ikiwa zimeongezwa dakika 3, ambapo Mkude alimalizia goli safi kutoka katika pasi iliyopigwa na Sharif Shibobo, huku Simba wakiwa wakitoka half time 1-1. Na baada ya kuingia kipindi cha pili timu ya soka Simba ikapata kona, ndipo mchezaji anayefahamika kwa jina la Sultani ama Pascal Wawa alipopiga kichwa safi na Meddie Kagere kumalizia, ilikuwa ni dakika ya 58 na Simba kujiandikia bao la pili. Baada ya hapo timu ya soka ya Simba ikacheza huku na kule kutafuta goli la tatu, ndipo ikapatikana faulo kwenye dakika ya 64 na Clatous Chota Chama akapiga goli safi kwa mkwaju wa faulo. Na baada ya hapo timu ya soka Simba ikacheza vizuri tena na kujipatia bao la nne ama bao la mwisho kupitia kwa mchezaji wao anaofahamika kwa Hassan Dilunga, ambapo alimalizia pasi safi kutoka kwa Sharif Shibobo, ambapo Sharif Shibobo leo ametoa assist mbili katika mchezo huo na timu ya soka ya Simba ikaibuka na ushindi wa goli 4-1. Kutokana na ushindi huo basi timu ya soka ya Simba imeweza kujinyakulia pointi 42 kuweka kibindoni na ikiwa ina faida ya magoli 28 na kuwafanya Simba kuongoza msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania. Na timu ya soka ya Alliance imebaki pale pale nafasi ya 13 na ikiwa na pointi 20 baada ya kupoteza mchezo wa leo dhidi ya Simba Sports Club. Asante kwa kusikiliza channel yetu ya Top 5 Media. Tunaomba udondoshe komenti zako kama umeangalia mchezo wa leo, basi utakuwa umepata ladha kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Mimi naitwa Eli, basi tunaomba usubscribe channel yetu.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.